Behind me here is one of the very very first projects last year. Niliwaambia ngaje kujenga sio rahisi. Ukiona Mungu amekubariki ukajenga nyumba kama hii, my friend, ni kumaanisha wewe mwenyewe kitu ya kwanza umetia bidii, kitu ya pili umekuwa mzuri kwa watu, because for you to get blessings ama for you to tap blessings from God, lazima pia wewe uko na roho mzuri na pia uko very very hardworking. That means you work hard and work smart kwa ile field yenye Mungu amewapatia. That is the reason why mnaona mimi nikipost video mingi sana kuhusu construction. Why? Because I want to build you such houses. And apart from building the houses, I also do the exterior works for you. Hmm? Kwa ile kona kuna outside washrooms. The position of that outside washroom, niliwaambia lazima tufanye planning kwanza. Hapa kuna gazebo. It is raised kabisa kabisa kabisa, na the reason why it is raised juu penye mimi nimesimama bado kunafaa kuraisiwe. Actually the green area will be way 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 above the driveway. Driveway itakuwa kutoka kwa ile gate yenye mnaona pale, unakuja hivi unapark wapi hapa, then hapa hivi kwa hizi mawheelbarrow utakuwa na two steps, unakuja kwa green area, ndio sasa uweze kuaccess level gani ile ya toilet na pia hii level ya gazebo. So planning is not all about ku plan rooms, bedrooms, kitchens, lounge. Planning pia ni kujua position ya gate yako iko wapi. Ndio tujue position ile gate iko pale, lazima tungefanya proper planning. So kama uko hapo na unataka kujenga, hebu pigie Engineer Ivan, ndio when it comes to planning akuplanie better. When it comes to approvals akufacilitate hizo approvals. When it comes to building atakuwezesha kuchoose the right kind of building materials. At the same time akulete a team that has qualified workmanship. See you in the next one.